Za wananchi. Asanteni.
Haya, asante, asante. Karibu.
Iko sawa, Spika.
3 minutes. 3 minutes.
Bunge power. Bunge power. Naitwa Seme Udseme na mimi naenda direct kwa mada. Mada yenye iko hapa ni ya Wamatangi. Tumeona Wamatangi anakimbizwa kama mwizi wa baiskeli. Hii kitu tunajua kwamba institutions za Kenya, they are not independent. EACC is used to fight political wars. DCI are used to fight political wars. Wamatangi, his absence kwa hii tour ya president kwa Mlima Kenya inamcost. Tumeona. If at all Wamatangi is corrupt, is he the first one? Is he the most corrupt? Tunaona game za Ruto ni za intimidation. Please stop that. Please stop that. Wamatangi is not the first governor, na hata kama ako corrupt. We want credible evidence, concrete evidence. Si mchezo ya siasa. Watoto wamenyang'anywa pesa hapa kuna Wakalenjin wenye bado ukiangalia wanakaanga 1 meter away from Ruto. So hii vita EACC ni organ yenye imetekwa nyara na huyu mtu. DCI the same. Parliament the same. There is no independence of our institution organs. They are not independent at all. Nikitoka hapo, wacha niwaambie, hapa South America kuna nchi inaitwa Bolivia, wenye wanafuatanga siasa ya juu kidogo. Bolivia was one of the most unsafe country in South America. Mnyi mnajua kupigana na macartels wa cocaine kusema namna gani? Hiyo nchi ilikuwa haina serikali. Jaji akiamua saa 8 naambiwa na cartel amua hii kesi namna hii ama anakuwa assassinated. Bolivia was very unsafe until one person 35 year old. Nyinyi mnasema vijana ati hawako tayari kubadilisha nini dunia. 35 year old Daniel Noboa. Hapa Kenya we have entertained nonsense enough. Hii don't expect Ruto to fight corruption, my friend. Hata in his campaign period, that was the most difficult card ya kutumia. Hangetumia ati I'll fight corruption to win. Alitelta dynasty na hustler. Kitu mlinunua kama mandazi. Fighting corruption was not in his DNA. It has never been in his DNA. Hapo hayuko. So there's a time which is coming. We can see our Daniel Noboa in the horizon. Sisi kama Gen Z. Na me, I want to rubbish these claims ya kwamba ati kila eneo ijitenge. Ati kila mtu acheze kwa mlango wao. Hakuna mlango tunacheza. Tunacheza one unity ya Kenya. Na tumeleta candidate wetu. Mtaka kumfunga, mlete makesi gushi, tuko na yeye. One Okengo Matiang'i. Our Daniel Noboa. We must start from somewhere. Ikuguza mtu unasema hapana ati turudi 1963. Hizo maneno za historia zenu hizo hatutaki. We must start from somewhere. A person who is invoking a true inspiration. My friend, makatazo yetu ni rahisi sana. Watu ni rahisi sana. Watu wa hongo. You just need to jail 10, assassinate 2, freeze assets of 5. Maneno itanyooka namna hii. Bwana Speaker, the next speaker hata naweza naomba dakika zake 3 hata naweza mnunulia uji. Niko na point kubwa sana. Juu unaona na nitakununulia uji ni na mandazi ni sawa.
Wind up, wind up, wind up.
Speaker, bunge sasa imechemka. We want an inspiration. Hii maneno ati unapatanga traffic officer ati mnamuita samaki mdogo. Huyo ni samaki mdogo wapi? Base commander unapata kwa account kwa siku anaweka 3 million. Hiyo ndio mnaitanga samaki dogo. My friend, hii kama cartels wa nini wamepigwa huko Bolivia. Sasa hii Bolivia tourist anaweza tembea. Na huyo jamaa Daniel Noboa ameitisha usaidizi kutoka nje ya Blackwater from USA to fight these cartels. Juu nchi lazima ipate mpangilio. Sisi tukiingia pale, my friend, hamtaamini. Jailing will be the order of the day. Hii kuhusu watu ni rahisi. Hata watu naona ati obeying traffic rules unaona kama ni kitu haiwezekani. You just need concrete action na mambo inyoke. Sasa hii tunakuanga na bodi inaitwa recovery assets. Imerecover mali ya nani? Tunaona watu wanazalia nje. Mtu anaingia ndege kuzalia mtoto nje. Mwingine anajenga, wanajenga. Let me tell you, nikimalizia Mr. Speaker. Our current governors, they are the biggest real estate owners hapa Dubai. Uliza watu wenye wako huko. Mtu anagurumisha flat Dubai. Do you know how that is expensive? Na wako hapa. That the message, Gen Z declaration ya Jeevanjee. You governors enjoy while it lasts. Once we are done with this monster, unajua tunaanzia kwa kichwa. Once we are done with that, My friend, tunakuja kwa hizo county assemblies. Hamtachezea pesa yetu hivi hivi. Vijana, we know devolution is the last thing to be fought. Na hapa tunaona inakuwa decapitated na hii regime. Saa hii hawana pesa. Ukiangalia hapo parliament wanachochewa wavuruge county. Na baba alisema nini kwa mazishi ya Oduor? Nikimalizia. Look at his body language akiongea. Na hapo ndio mimi niliona hii doa. Ni hapo ndio niliona hii wheelbarrow haitabeba machungwa for long. Venye aliongea, unajua baba heri uguze kitu ingine lakini usiguze devolution. Don't frustrate devolution. And Ruto hapo sasa ndio niliona hiyo harusi yako na huu mzee wetu. Wewe a common enemy. And in 2027 we have a bigger fish to fry. Asanteni sana.
Haya, karibu, karibu.
Hey, dakika 3.
Saba, ni mbaya. Chukue ngapi? Aha.
Umeongea kama wanaume na nusu. Sauti.
Bunge power. Bunge power. Kwa majina naitwa Itungati 006 Daniel Kahindi, one of the young people who are ready to bring revolution in this nation and to liberate it. And one of the ways to liberate these nations. Nimesikia hapa mtu watu wengi tunasema kuna mtu ambaye alitoka Kenya akaenda kuzalia ng'ambo. Hiyo si makosa yake, kwa sababu in this parliament wao they are given insurance covers that caters all over the world. Sasa huyo mtu kwenda kuzalia kule na ni insurance ya serikali inamlipia, amekosea nini? Si shida iko hapa. We need to make sure that we change the parliament ili tukuwa na parliament mzuri. Mtu kama